No, Mungu anawasikiliza watu wote, lakini wewe kumsikia Mungu, kama utakuwa uko mwilini, Mungu hata aongee vipi hautamuelewa. Unaweza ukamsikia na usimuelewe, na pia unaweza usimsikie kabisa. Lakini ukiwa uko rohoni, hata kama hujafunga, na inawezekana ukawa rohoni bila kwa kufunga, sababu sio kwamba njia ya kuwa rohoni ni kufunga tu. The most important thing ni knowledge. Knowledge ndio kitu cha muhimu, sababu ukifunga bila, watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukifunga pasipo maarifa ya neno la Mungu, then utaangamia. Mfungo wako utakuwa ndio ile ambayo nilikuwa mimi nataka nifunge siku 40 pasipo maarifa ya neno la Mungu. Namshukuru Mungu, neema ya Mungu ilikuwa kubwa. Malaika akaniambia stop fasting. Imagine ningeendelea kufunga ningekufa kweli. Kufa na njaa kwa sababu unasema na imani, na imani, but you are fasting for the wrong reason. Unless kama Mungu amekupa nguvu mwenyewe kwamba bwana, okay, funga siku 200. Ah, you can fast. Unaweza ukafunga hata mwaka mzima bila kula. Kwa sababu Mungu anakusimamia, Mungu anakupa uweza. Hiyo ni nyepesi, lakini sio wewe tu ukatoka ukasema ah, sababu nahitaji kitu fulani, naingia kwenye kufunga. Mzee, baada ya miezi 3 utakuja kutoka, utaanza kuona Mungu muongo. Utakuwa unaangalia Wakristo wote wanasema nyie na Yesu wenu waongo, kwa sababu you try to do something for the wrong reason. So I love you so much and I hope this video has blessed you. Kama imekubariki, please make sure you share this video with somebody else. Sababu Biblia inasema you shall know the truth and the truth shall set you free. Kuna watu mmenifollow recent. The reason that you have followed me and what I promise you'll get from following me, kitu ambacho utakipata ni kuijua kweli, kweli ambayo itakuweka huru. Na kweli hii kama umeijua na unaona kabisa this is the truth, I want you, if you have any question, ask in the comment. Pia if you don't have any question, the video has blessed you, share this video na watu wengine, share watu wengine waweze kuona, waweze kubarikiwa pia na kupenda sana na yajayo yanafurahisha. Remember, I still have five things to go, na mambo saba ambayo shetani amelidanganya sana kanisa. Nimezungumzia ushuhuda, nimezungumzia kufunga na kuomba, nitazungumzia habari ya meza ya Bwana, communion. This is very important. Nitazungumzia kusoma Biblia, nitazungumzia kutoa sadaka, especially fungu la kumi. Watu wengi sana hapo wa shetani amewakamata, hawaelewi move vipi. Nitazungumzia habari ya kutubu. This one kwenye kutubu you want to hear what God has put in me and you trust me, unahitaji kuisikia hii. Pia cha tano cha muhimu zaidi nitazungumzia habari ya kunena kwa lugha. Very important. Watu wengi sana wanakuwa bado hawajui ni muhimu, sio muhimu, ni lazima au sio lazima, but it's very important. I love you so much and stay blessed.